This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
There is only one word I want to speak before I go to the word.
Kuna neno tu moja nataka kusema kabla niingie kwenye neno.
That is in the book of St. Luke.
Hiyo ni katika kitabu cha Luka,
No, the book of John, sorry.
kitabu cha Yohana,
John 14.
Yohana 14,
I want us to go to verse 12.
taenda mstari wa 12.
John 14 and verse 12.
Yohana 14 mstari wa 12.
Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do, shall he do also. And greater works than these shall he do, because I go unto my Father.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Verse 13.
Mstari wa 13.
And whatsoever he shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Verse 14. If ye shall ask anything in my name, I will do it.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I give God all the praise because our God is a good God,
Nampa Mungu sifa zote, maana Mungu wetu ni Mungu mwema
and we do not have any other God who is like unto him.
na hatuna Mungu mwingine aliye kama yeye.
He is our Ebenezer, the far we have gone.
Yeye ni Ebeneza mahali tumefika.
We know that we could not have, but through his power and ability, that's why we are here today.
Najua hatungeweza, lakini kupitia nguvu zake na uweza wake ndio maana tuko hapa leo.
And I give God all the praise because he's our God.
Na nampa Mungu sifa maana yeye ni Mungu wetu.
Jesus Christ, he decided to speak, to have a time to speak to his disciples.
Yesu Kristo akaamua kuwa na muda wa kunena na wanafunzi wake.
And he told them, verily, verily, I say unto you,
Akawaambia, amin amin nawaambieni,
he that believeth on me,
yeye aniaminiaye mimi,
the works that I do, shall he do also.
kazi nizifanyazo yeye naye pia atazifanya.
Because our God is the same as he spoke to the disciples,
Maana Mungu wetu ni wa kweli, kwa vile alikuwa wakati alinenea mitume,
so he is also speaking to us today.
pia anatunenea hata nasi leo
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And when he told them that they would do greater things,
Na wakati aliwaambia watafanya mambo makubwa, miujiza mikubwa, jina la Bwana lipewe sifa.
greater miracles, praise the name of the Lord. It really triggered in my heart and mind
Ikaeka ndani ya moyo wangu na mawazo yangu
that when Jesus spoke to his disciples that you will do greater things than what I did.
ya kwamba wakati Yesu aliambia wanafunzi wake mtafanya mambo makubwa kuliko yale nilifanya.
I normally go to my brother, senior brother, Lazarus.
Wakati mwingi naenda kwa ndugu yangu mkubwa Lazarus,
He was dead for 4 days.
alikuwa amekufa siku 4,
And before his death,
na kabla ya kifo chake
Christ was being requested by Martha and Mary
Kristo akaombwa na Martha na Mariamu,
so that he may come and pray for their brother.
na ili aje aombee ndugu yao.
And instead of Jesus Christ coming to pray for him,
Na badala ya Yesu Kristo aende amuombee,
he told his disciples, let us prepare ourselves and we go to the other side
akawaambia wanafunzi wake, tujitayarishe twende ng'ambo ile ingine,
so that we may go and proclaim the gospel.
na ili twende tutangaze Injili.
Amazingly, Christ was very close to that family.
Jambo la kushangaza, Kristo alikuwa karibu sana kwa ile familia.
It was one family which was standing with Jesus Christ.
Ilikuwa ni familia moja ambayo ilisimama na Yesu Kristo.
But that time, Jesus opted not to go.
Lakini wakati ule Yesu akaamua asiende.
But him being the Son of God, he knew what he was doing.
Lakini yeye akiwa mwana wa Mungu alijua kile alichokifanya.
He went and proclaimed the gospel.
Akaenda akatangaza Injili, wengi wakaja kwa Mungu.
Many came to the Lord. And when they were there, the news came, Lazarus is dead.
Na wakati walikuwa huko, habari zikaja, Lazaro amekufa.
And that was the time he told his disciples, prepare yourself now so that we may go to see him.
Na huo ulikuwa wakati akawaambia wanafunzi wake, jitayarisheni sasa na ili twende tukamuone.
And the disciples were amazed.
Wanafunzi wakashangaa, sasa vyenye amekufa,
Now that he's dead, he said he sleepeth.
anasema amelala.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And they walked together.
Wakatembea pamoja, wakaenda Bethany.
They went to Bethany. Glory to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus did not struggle.
Na Yesu hakung'ang'ana.
Even though people were there, the Pharisees, the Sadducees, and many others.
Hata kama watu walikuwa pale, Wafarisayo, Wasadukayo na wengine, na walikuwa wanasema mioni mwao,
And they were saying in their heart, is he not the one who used to heal the blind and all and all that?
si ni yeye alikuwa anaponya vipofu, viwete na hiyo yote.
They never knew that Jesus was perceiving that.
Hawakujua ya kwamba Yesu alikuwa anaelewa hiyo yote.
They never knew that Jesus understood all what they were talking about or discussing in their heart.
Hawakujua Yesu Kristo alielewa yale yote walikuwa wanasema mioni mwao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And because of all that, Jesus wept.
Na kwa ajili ya hayo yote Yesu akalia.
He never wept because he was going to be defeated.
Hakulia maana atashindwa,
He wept because of their unbelief.
alilia kwa kutoamini kwao.
Not because he loved Lazarus more than others.
Si juu alimpenda Lazaro kuliko wengine,
To make it easy and simple, he told them that you shall do greater things.
kuifanya iwe rahisi, akawaambia mtafanya mambo makubwa kuliko hayo.
He told them, roll away the stone.
Akawaambia bingirisheni jiwe,
And they did.
na wakafanya hivyo.
But what happened?
Lakini nini ilitendeka?
He called Lazarus, and he came forth
Akamuita Lazaro na akatoka
with a grave cloth.
akiwa amefungwa na hiyo mavazi ya kaburi,
And he said, loose him
na akawaambia mfungueni, mfungueni vyenye amefungwa.
and tie him. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want to bring to you this attention.
Nataka kukuletea hii
As Jesus said unto his disciples, he shall do greater things more than what I did.
ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtafanya mambo makubwa kuliko yale niliyoyafanya.
I want to declare and decree to each of you
Nataka kutangazia kila mmoja wenu
that in the name of Jesus Christ, as Jesus spoke,
ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, jinsi Yesu alinena, jinsi Yesu alinena, haleluya kwa mwana wa Mungu.
hallelujah to the Lamb of God, so I am speaking to you in the mighty name of Jesus Christ, that verily, verily I say unto you, he that believeth on me, indeed we are believing him.
Kwa hivyo nawanenea katika jina kuu la Yesu Kristo, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, na kwa kweli tunamwamini, kazi nizifanyazo mimi
The works that I do shall he do also.
naye atazifanya.
Whatsoever Jesus did, you will also do it.
Yale yote Yesu alifanya, hata wewe utaifanya, na utafanya kubwa zaidi, kubwa kuliko ile Yesu alifanya.
And you will do greater, greater than what Jesus did. I say you will do greater than what Jesus did.
Nasema utafanya kubwa kuliko ile Yesu alifanya.
All what you need to do is to have faith in God and believe that it will happen.
Ile unahitajika kufanya ni kuwa na imani katika Bwana na uamini ya kwamba itatendeka,
That when you are worshiping, greater things will happen.
ya kwamba wakati unaabudu mambo makubwa yatatendeka, watu watapona.
People will be healed. Hallelujah.
Haleluya!
Miracles will happen.
Miujiza itatendeka katika jina lenye nguvu la Yesu.
In the mighty name of the Lord, I give all the worship because that is the word of you and I.
Nampatia kuabudu yote, maana hilo ni neno lako wewe na mimi.
Greater things than what Jesus did, you are Going to do it.
Mambo makubwa kuliko yale Yesu alifanya, Wewe utayafanya.
How many believe that?
Wangapi wanaamini hivyo?
That is the word that I'm living with you with.
Hilo ndilo neno ambalo nawacha nalo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Greater works than these shall he do, because I go unto my Father.
Kazi kubwa kuliko hii mtaifanya, maana naenda kwa Baba.
I thank God because Jesus prepared his disciples
Nashukuru Mungu maana Yesu aliwatayarisha wanafunzi wake
that now I am going to my Father,
ya kwamba sasa naenda kwa Baba,
so that they may know how they are going to go about it.
na ili wajue vile wanafaa kufanya,
And he did encourage them.
na kawatia moyo,
Oh, what you have witnessed, me doing it, you will do greater than that.
yale yote mmeshuhudia mimi nikiyafanya, mtafanya kubwa kuliko hayo.
So you will go higher in the mighty name of the Lord.
Kwa hivyo utaenda juu katika jina lenye nguvu la Bwana.
So I want to encourage your heart and say unto you, do not, do not.
Nataka kutia moyo wako nguvu na nikwambie,
Many people may undermine you,
watu wengine wanaweza kuona we mdogo,
but the Lord God is saying, you will do greater works,
lakini Bwana Mungu anasema utafanya mambo makubwa, mambo kazi kubwa
greater works than what I did.
kuliko ile nilifanya.
That word, may that word abide with you.
Hilo neno lidumu nanyi.
May that word go together with you.
Hilo neno liende pamoja nawe.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
You can imagine you do greater than what Apostle is doing.
We fikiria, ufanye kubwa kuliko ile apostle anafanya.
So that means you will have 10 times 10 like this.
Anasema utakuwa na hema kama 10 kama hii.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Jesus said, greater.
Yesu akasema kubwa, mtafanya kazi kubwa.
You will do greater things. Can you say, I will do greater things than what Jesus did?
Sema nitafanya mambo makubwa kuliko yale Yesu alifanya, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. How many believe that it's going to happen?
Wangapi wanaamini itatendeka?
And it is not only is going to happen.
Na haitatendeka tu.
As I declare and decree, it is happening.
Wakati askofu anatangaza, inatendeka, inatendeka katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
It is happening in the mighty name of Jesus Christ. And I trust God that here in Mizpah, we can see a lot of establishment.
Na natumainia Mungu hapa Mizpah, sisi tunaona kuthibitishwa kwingi, na tutafanya mambo makubwa makubwa kuliko yale tunaona katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
And we are going to do greater, greater than what you can see. In the mighty name of Jesus Christ. The visiting churches, the visiting ministers, we shall do greater, greater works.
Makanisa ambayo imetembea, wahuduma waliotembelea, tutafanya kazi kubwa, kazi kubwa.
Hallelujah. How many believe that we will?
Haleluya. Wangapi wanaamini tutafanya hivyo?
I believe I will.
Naamini nitafanya katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord.
Asante Mungu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
When you come to verse 13, and whatsoever he shall ask in my name,
Kija mstari wa 13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, haleluya,
hallelujah. Whatsoever he shall ask in my name,
chochote mtaomba kwa jina langu,
that will I do.
hilo nitalifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Whatsoever
Lolote lile
you shall
ambalo utaomba kwa jina langu,
ask in my name. Ũndũ wothe, ũcio wothe,
jambo lolote,
kile chochote tu unaomba na unatamani Mungu atakupatia
anything that you desire, God will grant it to you in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba
So I want to tell you that
chochote kile
anything
unasikia ndani ya moyo wangu wako,
you're feeling in your heart,
muda wangu umefika
my time has come,
na nimeamini wewe Mungu utanikaribia mimi, utakutana na mahitaji yangu yote, utaponya mwili wangu, utaponya jamii yangu ama boma langu, Utanitendea mambo yote.
and I believe you, God, you will draw near to me. You will meet with all my needs. You will heal my body. You will heal my family. You will do everything.
Hallelujah to the Lamb of God.
Hallelujah kwa mwana kondoo wa Mungu.
Na unajua ukimuomba uwe na imani, yale unamuomba atakufanyia, atayatenda yote katika jina la Yesu.
And you know when you pray and have faith, whatever you are praying, he will do them for you. He will do them all. In the name of Jesus.
Hallelujah. You have entered to another level.
Hallelujah. Umeingia kwenye kiwango kingine.
After 30 years, you have entered to another higher level.
Baada ya miaka 30 umeingia kiwango kingine cha juu.
Whatsoever you are going to ask here in Mizpah, the Lord God will grant it unto you.
Chochote utakachoomba hapa Mizpah, Mungu atakupatia.
Whatsoever you are going to ask in your church, whatsoever Wangui, we are going to ask in Anointed Christian Fellowship, Church of the Lord, Kanitha wa Mwathi, God is going to grant it unto us in the mighty name of Jesus Christ.
Chochote utaomba kanisani mwako, chochote mimi tutauliza katika Anointed Christian Fellowship, kanisa la Bwana, Church of the Lord, Mungu atatukabidhia. Amina, katika jina la Yesu Kristo.
Whatsoever we are going to ask, could it be you are asking for land?
Chochote kile, labda unaomba shamba,
You are asking the Lord God to expand.
unaomba Mungu akupanulie, atakupanua, atakupanua, atatupanua.
He is going to expand you. He is going to expand us. Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
I am not a woman who speaks so much about financial.
Askofu si mtu ambaye unena sana kuhusu fedha,
But anytime you hear me talking about it, something new is going to happen.
lakini kila wakati ukisikia kinena kuzihusu, jambo mpya litatendeka.
Yes, financially, no more struggle.
Ndiyo, kifedha hakuna kumenyana tena, hakuna kumenyana tena.
No more struggle. Financially, no more struggle.
Kifedha hakuna kumenyana tena, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ, we as the body of Jesus Christ, we have undergone so much.
Sisi kama mwili wa Yesu Kristo tumepitia mambo mengi.
It is now our time.
Sasa ni wakati wetu tusimame na hilo neno.
We stand with our word. Whatsoever you are going to ask in the name of Jesus Christ, He is going to grant it unto us.
Lolote lile utaomba katika jina la Yesu Kristo, atakupatia, atatupatia.
Let me ask you, is it a sin to become a trillionaire in the body of Christ?
Acha niulize, ni dhambi kuwa trilionea katika mwili wa Kristo?
Is it a sin to become a billionaire?
Ni dhambi kuwa bilionea?
Hallelujah.
Haleluya!
Is it a sin for you to be one
Ni dhambi wewe kuwa mmoja
that you will be saying, oh, the conference is the whole year in Mizpah.
ambao utakuwa ukisema conference zote mwaka mzima Mizpah nitakuwa nazilipia gharama?
I'll be financing them. So we need the billionaires, the trillionaires, in the mighty name of Jesus Christ.
Kwa tunahitaji mabilionea, the trillionaires, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And if I were you, I would say, I want to become a trillionaire.
Na kama ningekuwa wewe, ningesema nataka kuwa trilionea.
Ah, glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
No more struggles.
Hakuna kumenyana tena, tumemenyana ya kutosha.
We have struggled enough. But now in the name of Jesus Christ, let the windows of heaven, let the doors of heaven be open for us in the mighty name of Jesus Christ.
Lakini sasa katika jina la Yesu Kristo, acha dirisha za mbinguni, acha milango ya mbinguni ifunguke kwa ajili yetu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Amina.
Andũ aingĩ moĩ Wangari ũrĩhoyanagĩra ciama igekĩka.
Watu wengi hujua askofu ambaye huombea watu miujiza inatendeka.
Yes, I pray for everything.
Ndio, anaombea kila kitu, anaombea kila kitu.
I pray for everything. And now I declare in the name of Jesus Christ, no more struggle in our churches, in our ministries.
Na sasa natangaza katika jina la Yesu Kristo, hakuna kumenyana tena katika makanisa yetu, katika huduma zetu.
Let God come and heal us.
Acha Mungu aje na atuponye.
And because you had asked him, may he grant it unto you in the mighty name of Jesus Christ.
Na maana tulikuwa tumemuomba akukabidhie katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Ninaona kanisa mnapokea?
Church, are you receiving?
Mnapokea kanisa?
Are you receiving, church?
Mnapokea?
Are you receiving?
Hallelujah to the Lamb of God.
Hallelujah kwa mwana kondoo wa Mungu.
And you as a parent, you as a daughter, whatsoever you've been asking God for, you as a young man, whatsoever you've been asking God for, may the Lord God grant it unto you.
Na wewe kama mzazi, wewe kama binti, yale yote umekuwa ukiomba Mungu, wewe kama kijana, ile umekuwa ukimwomba Mungu, Mungu akakupatie.
We are not talking about tomorrow.
Amina. Hatuneni kuhusu kesho, tunaongea kuhusu sasa.
We are talking about now.
Amina.
The God of now, the God of now, may he grant it unto you in the mighty name of Jesus.
Mungu wa sasa, Mungu wa sasa akukabidhie katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
You receive it in the mighty name of Jesus Christ.
We pokea katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
And the Lord God is saying, all the struggles in your marriage,
Na Bwana Mungu anasema ile kumenyana yote katika ndoa yako,
the struggles in your marriage, whatever you've been undergoing, may the Lord God come and answer your prayers today.
kumenyana katika ndoa, yale yote umekuwa ukipitia, Bwana Mungu aje ajibu maombi yako leo,
May he bring total healing, supernatural miracles in your families in the name of Jesus Christ.
alete uponyaji kabisa, miujiza isiyo ya kawaida katika familia, katika jina la Yesu Kristo.
Ai, mnapokea?
Amina. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua mambo ya ndoa hatuongeangi sana.
You know, concerning marriages, we don't speak so much.
Tunasema mambo ya ndoa ni asiri.
We say marriages are sacred, but God has brought it here.
Lakini Mungu ameileta hapa. Ameileta hapa.
God has brought it here.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina lenye nguvu la Yesu, yale yote umekuwa ukitamani familia yako iwe, acha Mungu aje, acha atende sasa katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo wa Nazareti.
Whatever you've been desiring your family to become, let God come. Let him do it now. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Every disappointment, may the Lord God remove them and bring encouragement.
Ile kufa moyo yote Mungu aitoe na alete kutia moyo. Amina.
Am I speaking to somebody? In the mighty name of Jesus Christ, you will not continue saying that I'm still holding on.
Nanenea mtu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Hutaendelea kusema tu nashikilia,
I'm still holding on.
bado nashikilia.
The Lord God has come.
Bwana Mungu amekuja, hakuna kushikilia.
Not holding on. Progress.
Endelea, endelea katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Progress. In the mighty name of Jesus Christ. Let all our marriages speak volumes in our lives.
Acha ndoa zetu zote zinene mambo mengi maishani mwetu, ya kwamba watu wakitutazama waone Kristo, waone Kristo.
That when people look unto us, they see Christ. They see Christ.
Amina.
Even that you had said in your heart,
Hata ile ulisema moyoni mwako, hii Mungu,
this one, God, I don't know how to go about it.
sijui nifanye nini.
Let me tell you, my brother, my sister, do you need to know?
Acha nikwambie ndugu yangu, dada yangu,
You don't need to know.
huhitaji kujua.
You are calling the one who knows and he understands.
Unamuitia yule anajua na anaelewa.
That which you said you cannot, you don't know how to facilitate.
Ile ulisema hujui unaweza ingiliaje.
In the mighty name of Jesus Christ, the Bible is saying unto you,
Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo, maandiko inasema kwako,
if ye shall ask anything in my name, I will do it.
nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
If you ask anything in my name, I will do it.
Ukiomba lolote kwa jina langu nitafanya.
Kana mutihoete, si tumeomba?
All haven't you prayed? We have prayed.
Na kwa sababu tumeomba, si ni wakati mwema tukifunga, useme Mungu amesikia maombi yangu, Mungu amenitendea katika jina la Yesu Kristo.
And because we have prayed, you say that God has heard my prayer. God has done it for me. In the name of Jesus Christ.
Ni wangapi tunasema Mungu ametutendea?
How many are saying that God has done it for us?
Mimi ninasimama ninasema Mungu amenitendea.
Me, I'm standing and I'm saying God has done it for me.
Mungu amenitendea.
God has done it for me.
Wangapi tumeamini hivyo?
How many are believing that?
Imetendeka katika jina la Yesu.
It has happened in the name of Jesus.
Father God, in the name of Jesus, I want to leave the words of the book of St.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, nataka kuacha neno
John chapter 14,
ya kitabu cha Mtakatifu Yohana 14 mstari wa 12 hadi 14.
verse 12 to 14, to every person who is here today.
Kwa kila mtu aliye hapa leo, Bwana Mungu, ni ombi langu,
Lord God, it is my prayer. There are some sicknesses.
kuna magonjwa mengine
Men of God, pray for us.
watumishi wa Mungu wanatuombea, watumishi wa Mungu wanaume na wanawake wanatuombea.
Women of God, pray for us. We declare and decree we are healed.
Tunatangaza na kukiri tumepona, na ingine inarudi.
And others, they come back. And sometimes we ask ourselves, why?
Na wakati mwingine tunajiuliza kwa nini Mungu wangu, mfalme wangu,
My God and my King, the why is uprooted today.
ile ya kwa nini imeng'olewa leo, Ile kuuliza kwa nini imeng'olewa leo kabisa katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
The why is totally uprooted. In the mighty name of Jesus Christ. Because here we are.
Maana ndiyo sisi hapa.
You are saying whatsoever you shall ask in my name, I will do it.
Unasema lolote tutakaloomba katika jina lako utafanya.
Jehovah God, we are asking for the healing.
Yehova Mungu, tunaomba kwa uponyaji, tunaomba kwa viungo zipone, tunaomba mawazo yetu ipone,
We are asking for the organs to be healed. We are asking our mind to be healed. Give us sound mind in the mighty name of Jesus Christ.
tupe mawazo mazuri katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Heal our marriages.
Ponya ndoa zetu, ponya watoto wazaliwa wetu wa kwanza.
Heal our children. My God and my King, I truly believe you.
Mungu wangu, mfalme wangu, na kuamini hata wazaliwa wa pili, wazaliwa wa tatu na wanne, wa sita na wa saba, wa nane na wa tisa, hata wa 10, wa 11, wa 12, wote ewe Mungu tunawakabidhi Mungu mikononi mwako takatifu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Even the second born, the third and the fourth, the sixth and the seventh, the eighth and the ninth, the 10th, the 11th, the 12th, all of them, my God, we are committing them unto your holy hands in the mighty name of Jesus Christ. We are asking
Tunaomba, tunaomba
that God, you may remember our children.
Mungu kumbuke watoto wetu, na si hao tu,
And not only that, bless and remember our grandchildren,
bariki na ukumbuke wajukuu wetu, wajukuu wetu
our grandchildren, the great-great children, in the mighty name of the Lord.
wale vitukuu katika jina la Mungu.
So we are believing, as you spoke to the disciples, today you are speaking to your sons and your daughters here in Mizpah, O God, the mountains of prayer, where you press oil upon everybody, God.
Kwa hivyo tunaamini jinsi ulinenea wanafunzi, leo unanenea wanao na binti zako hapa Mizpah, ewe Mungu, mlima wa maombi, wa mahali unafinyilia mafuta kwa kila mmoja Mungu.
So, God, I believe it with all my heart.
Kwa hivyo Mungu, naamini na moyo wangu wote.
Thank you for the healing of the incurable diseases.
Asante kwa uponyaji ya magonjwa yasiyopona.
Thank you for the healing of our organs, oh God.
Asante kwa uponyaji ya viungo zetu ewe Mungu.
Thank you for the healing of our children, oh God.
Asante kwa uponyaji wa watoto wetu ewe Mungu.
Thank you for the healing of our marriages, oh God.
Asante kwa uponyaji wa ndoa zetu ewe Mungu.
Father, so many people, they have a cry
Baba, watu wengi wana kilio
because of their businesses.
kwa ajili ya biashara zao.
You told me you are going to heal no matter the condition, the situation of the nation of Kenya.
Ukamwambia utaponya, haijalishi hali ilivyo katika nchi ya Kenya.
You are going to heal our businesses, oh God.
Utaponya biashara zetu ewe Mungu.
You are going to heal our businesses, oh God.
Utaponya biashara zetu ewe Mungu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. From the lowest, oh God, to the highest, oh God.
Kutoka ile ndogo Mungu hadi ile kubwa ewe Mungu.
Heal our businesses, oh God.
Ponya biashara zetu ewe Mungu.
Heal our businesses, oh God.
Ponya biashara zetu ewe Mungu katika jina lenye nguvu la Bwana.
In the mighty name of the Lord. And I have faith in you.
Na niko na imani ndani yako, unapoponya biashara zetu tutakuwa wale wanafadhili ufalme wako, tutakuwa wafadhili wa ufalme wako.
As you are going to heal our businesses, we will become kingdom financial. We will become kingdom financial. The kingdom of God will never suffer in the mighty name of Jesus Christ.
Ufalme wa Mungu hautateseka katika jina la Yesu Kristo.
And so, Jehovah, I release once again financial breakthrough, financial breakthrough in the mighty name of Jesus Christ.
Na kwa hivyo Yehova, naachilia tena upenyo wa kifedha, upenyo wa kifedha katika jina la Yesu Kristo.
I release, oh God, healing of the organs, healing of the incurable diseases in the mighty name of Jesus Christ.
Naachilia uponyaji wa viungo katika jina la Yesu Kristo.
Father, the wives that their husbands are not saved,
Bwana, ambao bibi zao hawajaokoka,
I believe
naamini na natumainia
and I trust that in the name of Jesus Christ,
ya kwamba katika jina la Yesu Kristo.
Karaboboshata, Dikalalababondo roroboshata, Rekararababondo rorobozenina, You have told us to ask anything in your name.
Thank you, Jesus. Umetuambia tuombe lolote katika jina lako.
So, my God, we are proclaiming them into the kingdom of God.
Kwa hivyo Mungu, tunawatangaza katika ufalme wa Mungu.
Yes, my Father.
Ndiyo Baba, ndiyo Bwana, tunawatangaza katika jina lenye nguvu la Bwana.
Yes, Lord. We proclaim them in the mighty name of the Lord. Let them declare and decree that you are Lord and you are Savior in the mighty name of Jesus Christ.
Acha watangaze na waseme ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
And so I release salvation, redemption in the mighty name of Jesus Christ.
Na kwa hivyo naachilia wokovu, ukombozi katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Everybody raise up your hands.
Kila mtu inua mikono yako, endelea kumshukuru Mungu.
Continue thanking God. Thank the Lord, thank the Lord.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu, mshukuru Mungu
Thank the Lord, thank the Lord. In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Korobosha dina magando, rekarabona larabozena, rekorima, dekerebolaya, rondororobozena, rekarabona yanda.
Thank you Jehovah, thank you King of Glory.
Thank you, Lord. Thank you for salvation.
Asante kwa wokovu.
Thank you, God.
Asante Bwana.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.